Mradi wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi nchini LTIP unatekelezwa kwenye halmashauri zaidi ya 60 nchini, ikiwa ni katika maeneo ya mijini na vijijini. Wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambao wanazunguka katika halmashauri mbalimbali nchini kwa sasa wametia timu ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara kukutana na wadau kwa ajili ya kuutambulisha mradi huo na kutoa elimu katika mkutano ambao umefunguliwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Munkunda.
Na nitoe rai kwenu viongozi wenzangu, tuendelee kuhamasisha wananchi wetu kuto kuvamia na kujenga kiholela bila kuwa na vibali vya ujenzi. Yaani kupimiwa ni jambo lingine, kujenga bila kibali ni jambo lingine. Maana yake kama hujapimiwa, maana yake wewe uko kwenye sheria ile ya umiliki wa ardhi ya mwaka 99 sheria namba 5 na namba 4 kwa maeneo vijijini. Lakini kama utajenga bila kupimiwa, wewe unakwenda kuvunja sheria ya mipango miji. Na niombe sana waheshimiwa madiwani, ni kweli wananchi wetu wanajitafuta. Tukiamua hapa leo Mstahiki Meya tufanye operation majengo ambayo yanajengwa bila kujengwa bila kulipiwa kibali, yako mengi.
Lakini hata na sisi kama manispaa, mji wetu sasa unakwenda kupangika. Tutaondoa changamoto ya ujenzi holela, tutaondoa changamoto ya msongamano ya majengo ambayo hayajafuata utaratibu.
Paulo Kitosi ni mtaalamu wa mipango miji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, akizungumza kwa niaba ya meneja urasimishaji upande wa mijini, anaeleza juu ya hatimiliki zitakazotolewa kwa manispaa ya Mtwara Mikindani.
Hapa Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani tutachangia jumla ya hati 22,000. Kwa hiyo katika hizo zilizotajwa 22,000 tunatarajia zitatoka hapa Mtwara Mikindani. Pamoja na malengo ya kutoa hati, mradi wetu unajenga pia majengo makubwa ya wizara katika ngazi ya mkoa, majengo 25. Mradi wetu pia unaboresha ofisi za ardhi kwa ngazi ya halmashauri. Mradi wetu pia unaenda kusambaza mfumo wa kidigitali.
Mpaka sasa zoezi hili limeweza kuvifikia vipande vilivyotambuliwa 8421 na viwanja vilivyopangwa ni 5470.
Wananchi wa manispaa ya Mtwara Mikindani wamekuwa na maoni yao juu ya ujio wa mradi huo.
Tunachoomba baada ya kupima, basi tufuate sana haki ya kupewa ardhi hiyo kwa kufuata jinsia. Hizi miliki za kuwamilikisha tu wakina baba haipendezi, na kina mama wana haki nao katika kumiliki ardhi.
Kwa urasimishaji huu kiukweli umetupa faraja kubwa na umekuja wakati mahususi kabisa sana tena sana, kwa sababu watu walikuwa na uhitaji na migogoro ilikuwa mingi. Kwa hiyo kila mtu atapata kipande chake anachokimiliki kwa wakati huu.
Mradi huo unatarajiwa kutekelezwa kwenye kata 6 kati ya 18 za halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X na TikTok kwa jina la Khomein TV, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.